Movich. Ah, umeanza janzaje? Hebu irudie tena. Hiyo.
Umeona zawadi ya Stefan Kiaziz?
Ya, tena umependeza sana. Sasa mwanao unaturingishia mno.
Bwana nimependeza.
Unaringa.
Hamna sio nalinga Yanga nayo inachangia.
Inachangia kuringa kwako.
Mambo vipi bwana?
Poa, uko vizuri?
Shwari.
Nipe sababu tatu za kufanya kwamba wewe yani uringe kutokana na Yanga yako.
Matokeo mazuri na marafiki wazuri wenye kujali kama unaona mwenyewe hapa 49 unbeaten invisible. Kingine ni kwamba kwanza kuichagua Yanga ni hatua ya awali kwenda mbinguni. Kwa lazima ulinge.
He?
Zile unajua ile kuna rangi ya kijani na njano. Zile rangi ni rangi ambazo hata mbinguni zipo. Sasa huwezi kukuta rangi nyekundu ambayo inatumiwa na mganga kienyeji.
Movich ndo unatamba kiasi hicho? Sasa unatamba hivyo afu wengi leo wanakuambia hey, 8 8 0.
Hatari aisee.
Sasa nikauliza kwani mtani jana kapiga ngapi? Kwani mtani jana alikuwa na ngapi?
8 nadhani.
8 kwa ngapi?
Sijui 8 ngapi, ila nafikiri 8.
Kwa 0, eh?
Yes, unajua sana sisi, lakini sisi kwa mimi, unajua mimi mtu wa mpira bwana.
Ni sana nyie leo.
Mimi hata tungeshinda 3, tungeshinda 1. Target ni kutetea ubingwa wetu. Ya, umeona mwaka jana tumeshinda, tumechukua kombe. Mwaka huu target ya kwanza ni kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo hizi 8, 10, sijui ngapi zinakuja tu kwa sababu unakuta watoto wameingia kwenye mfumo. Lakini hatutoki huko usema kwa sababu fulani kashinda goli 8, ngoja na sisi tukashinda goli 8. Mpira upo hivyo. Ndio maana unaona Liverpool anamtandika mtu goli 9, lakini Liverpool huyu anafungwa tena goli 1 au goli 2. Kwa hiyo mtu akiingia kwenye mfumo unamtandika tu nyingi.
Sawa, niambie kwa kile ambacho umekiona kwenye mchezo wa leo na kikosi ambacho kimetumika.
Leo ilikuwa vita kati ya wanaume na wavulana. Yes, Yanga ni wanaume, wale wengine ni wavulana.
Na maana gani?
Unajua kuichambua hii game kwa hawa watoto, yani si nisemaje, lakini anyway, kimpira tunasema kwamba Yanga standard yetu ni kubwa. Yanga ni the giant. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja kiprofessional, sawa, kiubora, tofauti na wale watoto. Wale watoto kwanza wamekuja wana wasiwasi, hawa ndo unbeaten 49 cha kwanza. Cha pili wanamwangalia Stefan Kiaziz, mchezaji ambaye katoka Barcelona, nini Rayo Vallecano huko Spain, kaja hapa. Kwa hiyo waje wamshangae nani, wamshangae Juma Shabani, sio wamshangae nani, huko acheze mpira lazima utafungwa. Hawa ni wadogo sana. Yaani labda huko mbele tukija kupata nini timu ambayo itaweza kutoa ushindani mzuri, hapo kidogo unaweza ukasema kweli. Lakini leo so far wamecheza mechi nzuri, kwa sababu katika football huwezi kusema hawa ni watoto, hawa ni watu, yani hawa ni underdog, kwa sababu wote wamekuja wamepambana. Lakini sasa ukiangalia ubora tumewapita mbali sana. Yes.
Unataka kuniambia kurugenzi hujaona hata waliojitahidi?
Wamejitahidi, lakini so sasa pale unafikiri pale katika wale wachezaji waliocheza leo kuna mtu ambaye anaweza kuja kucheza Yanga pale? Hakuna. Yani ni yani so level, yani ni yani swala ndio maana ngombe bado hawajakomaa, yani wale ni wavulana, bado sio wanaume.
Kwa nini wasiwepo? Si swala la muda tu.
Yani wana mengi sana ya kujifunza. Yani leo, yani game ya leo labda useme ukimkuta mshabiki wa Yanga, sasa tunafurahi goli 8, tumeenda, yani tunafurahi kwa sababu tumevuka, lakini hatufurahi kwamba tumewafunga wale tutambe. Hapana, wanaotamba ni malimbukeni wa mpira kama mtani, kwa sababu kwanza ana stress.
Sasa za nini?
Timu ishakuwa timu ya ulisi. Kila mtu anachukua vya kwake. Wewe umeona kabisa mwenye mabasi yake kachukua. Leo hii Simba kufika robo finali anatembelea Costa nani jeni kweli?
Bwana.
Costa ina siti 26, wale wamekuja 35. Ina maana kuna wengine wamepakatana. Mimi naamini Kibu Dennis kashikilia bomba kutoka Bunju mpaka hapa.
Kwamba kasimama hapa.
Sasa Kibu ataka kwenye siti, unakaa kwenye siti kwa shughuli gani?
Chokozi bana.
Wewe Kibu utashika bomba.
Wewe anaupiga mwingi afu watu wanasema kwamba kuna mastriker, yani miongoni mwa mastriker wakali katika ligi kuu ya soka hapa ya NBC Tanzania Bara.
Na
Wanakuambia uache kumtaja Kibu Dennis na huko mbele watamuimba sana.
wewe unataka unichonganishe na Kibu Dennis. Wewe unataka unichonganishe.
Ah, mimi ndo nasikia watu ndo wanasema hivyo na mimi mwenyewe nikimwangalia naona aliyomo yamo.
Yes, Kibu sio mchezaji mbaya. Sio mchezaji mbaya. Ana vitu ambavyo kama mwalimu ataendelea kumfanyia kazi. Yani unajua Kibu akupi kufunga ila anakupa kwenye kukaba. Yani unajua ni mchezaji ambaye anakimbia kilomita nyingi sana kwenye kukaba zile space. Lakini watu sasa hivi wanataka kushinda. Wewe unacheza mbele strike. Kama mambo ya kukaba waachie wakina Lomalisa, mwachie Kibwana, mwachie wakina Jobu, hao watakaba. Kule mbele unapopewa nafasi wewe na goli. Wewe na goli. Unashindwa kufunga tena, tuanze kukufundisha mambo ya kufunga ndugu yangu. Yes, lakini ni mchezaji mzuri sana. Naamini huko mbeleni kama ataenda kupata nafasi atacheza vizuri, lakini Huwezi kunichonganisha bwana na Kibu.
Sawa, mimi sitaki kukuchonganisha, mimi nataka tunazungumza mpira. Niambie pia kuhusiana na kitu ambacho kikubwa ulichokiona leo kikakufurahisha sana au pengine kikakusikitisha.
Leo kilichonifurahisha tumeweza kupata magoli 8. Naamini baada ya kuwafunga wale Zalani, hii ni timu nyingine ambayo tumewafunga goli 8. Kwa hiyo ni magoli mengi sana. Hakuna timu ambayo utashinda goli hizo usifurahi. Magoli ni mengi sana. Lakini umeangalia leo wachezaji wamecheza vizuri sana. Ukimwangalia Stefan Kiazizi alikuwa na relax. Yaani leo alikuwa anaonyesha vitu vingi sana. Kwa hiyo ina maana timu imepata muunganiko mzuri sana kwa sababu leo wachezaji walioanza sio wengi ambao wanaanza first 11. Tumeona Jola leo kaanza, nafikiri itakuwa ni mechi yake ya kwanza hii. Tumeona leo akina Bryson baada ya kutoka kwenye majeruhi wameanza, wakina Yusufu wamepata nafasi na wameshinda magoli mazuri. Umeona leo Clement kapata nafasi dogo, anaendelea kuonyesha heshima yake kwamba kwa nini anaichezea Yanga. Naamini ndani ya misimu miwili ijayo Clement atakuwa ni mchezaji mkubwa sana kwa sababu ana sifa zote za kuwa striker wa kisasa. Mrefu, anapiga vichwa, mguu wa kushoto, mguu wa kulia, ukitaka kukimbia mikimbio ile kama Haaland. Umeona leo kuna magoli ambaye anakimbia hapa na pale, anapiga shoot. Yaani ni mchezaji ambaye ana sifa nyingi sana.
Clement huyo.
Clement Mzizima. Kwa hiyo yani sijui niseme Si unaona anavyozizima pale katikati?
Umeongezea Mzizima tena.
Lazima tumuongezee, yani kama yule mzee wa kutetema, unamuita Mzizima ni pale katikati anazima, yani si nisemeje. Lakini ndio hivyo kacheza vizuri sana. Kingine ni kwamba umeona leo Yanga tunaendelea kupata challenge, yani tunapata mazoezi mazuri na hizi timu. Naamini baada ya kumaliza mzunguko wa kwanza, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mzunguko wa kwanza, tuko juu pale kwa madhaifu ambayo tumeyaona na mwalimu ameyaona. Raundi ya pili ni raundi ngumu sana. Labda niwaambie kwamba raundi ya pili kuna timu ambazo zinashuka daraja, hazitaki kushuka. Kuna timu ambazo zinataka zile nafasi 4, alafu kuna timu ambazo zinagombania ubingwa. Hapa namzungumzia Yanga, namzungumzia Simba, namzungumzia na Azam. Kwa hiyo ligi itakuwa ni ngumu sana. Unapoenda kucheza na mdogo, mdogo hataki kushuka daraja. Umeona leo kuna bonus za Azam zile ambazo zinatoka. Kwa hiyo na wenyewe wanazihitaji. Kwa hiyo lazima watapambana vizuri. Kwa hiyo Yanga sisi tutaendelea kuboresha madhaifu yetu, na mimi raundi ya pili tutafanya vizuri, ubingwa tunautetea.
Kila la heri.
Asante.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.
Wow.